Tumekuja hapa Gale Dertu kwa sababu nimemwambia commissioner twende Gale Dertu. Nikiwa ng'ambo aliniuliza twende wapi this time, nikamwambia twende Gale Dertu. Mimi ndio nilimwambia commissioner, ndio wakapanga mipango hii tunayo hapa ya kuja kusherehekea sikukuu ya madaraka ya 61 wapi? Gale Dertu. Sababu ni kwamba kulingana na mimi kuzunguka kwetu na kufanya sherehe hizi zitatusaidia kujenga umoja wetu wa kaunti hii, kwa sababu kama kuna maradhi makubwa, kama kuna mahali shetani ametushika mshipa, basi ni mahali pa ukosefu ya mawiano ya watu watano. Na ndio sababu watu wengi walipinga sana iliposema twende Gale Dertu, lakini niliwaambia twendeni hivyo hivyo Gale Dertu. Ndio sababu tuko hapa leo, ili watu wa Gale Dertu wajihisi ya kwamba hii Tana tunaishika pamoja. Hapo mbeleni ilipokuja proposal ya Gale Dertu na Bangale, na mimi nataka kusema ukweli, niseme nisiseme, kwa sababu uongo utawasumbua sana nyinyi watu, lakini ukweli utawasaidia. Watu walipinga hii sub-county ya Bangale na sub-county ya Gale Dertu. Kweli si kweli? Ilipingwa, ilipingwa sana. Ilipingwa kwa sababu watu wana matatizo yao ambayo hayajamalizika, na watu wakawa wanavutana bure. Hawa wazee ambao walikashifiwa hapa pamoja na wasomi kadhaa, tuliwaita watoe maoni, na mwishowe tukapata ruhusa tukawapeleka wakazungumze hoja zao kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Lakini kabla waende tukawaambia kaeni mkubaliane, mwataka Gale Dertu na Bangale au hamtaki? Wakakaa katika mjadala yao wakasema tunataka. Wazee ndio wako hapa wote hapa, kama ni watu wako pale, Mnyoyaya, Pokomo, wako hapa wote, wako hapa. Wakasema tunataka, lakini kuna mambo lazima tujadiliane kwa sababu ya mipaka. Sasa wakakaa wakaandika memorandum na wakaenda kwa Uhuru Kenyatta, wakapresent memorandum, wakasema tunataka hizo sub-county mbili, lakini wakasema zisitekelezwe kwanza mpaka turudi tukubaliane sote, kwa sababu ya mipaka. Ndio rais wakawakubalia. Kuna yale amekubali yafanywe, kuna yale alisema rudini mkajipange muje tena. Na katika mapendekezo yao wanasema wangeomba hata waongezewe. Na hiyo hoja aliyoleta Yakub Komora mzee kwamba walitarajia kwamba wangekuwa pia na another sub-county kule Galana, ilikuwa pendekezo la sub-county zingine zilikuwa, wakapewa nafasi ya kuja tusaidiane. Kwa ofisi ya rais kuna kitengo cha watu wa alternative dispute mechanism, wakaunganishwa na sisi ili tuendelee kusaidiana mpaka tupate suluhu. Na alikuja hapa kwa hii county na akaenda, na hiyo process haijaisha kwa sababu watu hawajakubaliana.
Yaani mimi nasema ukweli, siseme ukweli? Kwa sababu ukweli ndio utawasaidia, uongo utawapoteza. Nyinyi watu watatu. Sasa bwana County Commissioner, mpaka leo nitakwambia kweli, kuna dukuduku ya mpaka wa Bangale na Tana North Sub County. Kweli si kweli? Yaani Tana North hii imeanzia hapa Bura ikakomea Chardende, hiyo ndio mwisho wake. Lakini Bangale imeanzia Ukasi mpaka Tako, hiyo ni Bangale moja hiyo. Ndio sababu ukisikia Bangale wote inaanzia Ukasi mpaka Madogo Junction, hiyo ni ward moja. Hizo ndio dukuduku watu walikuwa wanazungumzia. Ukija kule juu Garseni West inaanzia Galana mpaka Garseni mjini. Garseni Central inaanzia hapo inakomea Mitapani. Hapa wakati ikifanywa hivyo ina mbunge. Unasikia Hiribaya akizungumza hapa akasema ingawaje sub county inakomea kule kulingana na hisia za tafakari hizo, lakini za constituency yeye ndiyo mbunge. Ukimuuliza yeye mapendekezo yake Galebetu ikiwa constituency, sasa ile yake itakomea wapi Galole? Haina majibu mpaka leo. Kuna watu wanawadanganya wananchi ya kwamba kuna mpaka unaitwa barabara. Ni waongo bwana komishina, wanakudanganya sana, na uongo wa hawa watu watajimaliza wenyewe kwa sababu ya kusimama na uongo kila siku. Tokea nizaliwe mpaka leo sijaisikia mpaka wa barabara. Nimezaliwa Tana River hii, nimesoma hapa, nimekuwa mbunge hapa, governor first term, governor second term. Kusema ukweli nitakuwa ni pumbavu aina gani nisiwe nijue kama kuna mpaka wa barabara? Si mimi ni pumbavu sana, lakini mimi si pumbavu. Pumbavu ni yule anasema kuna mpaka wa barabara. Sema ni pumbavu, kwa sababu haupo, haupo. Ni mpaka ambao watu wanazungumza kudanganyana. Nasema ukweli, sisemi ukweli? Kwa sababu ukweli utawaweka huru, uongo utawamaliza. The best solution ambao sisi tumeanzisha hapa, na ndio unasikia Baringo wanakuja kuuliza, mbona hii Tana River yenu miaka 7 hamjapigana? Tunawaambia dawa ni mazungumzo tu, mdomo tu, kukaa pamoja. Kuna shida hapa, kiatu kinanifinya hapa, hiki kinanifinya upande huu, sasa tufanyeje? Wasema basi legeza kamba ya kiatu, shida iko kwa kamba ya kiatu. Unalegeza kamba ya kiatu, watu wanasonga. Binadamu hawa wote dunia hii si kabila moja, na wangekuwa hata kabila moja wana mambo yao. Kila watu wana mambo yao, lakini wanaishi pamoja kwa sababu ya makubaliano. Na hiyo ndio sisi tumeweka hapa. Wazee hawa hawajasoma sheria kama wakili huyu. Wakili amesoma sheria zote, lakini wazee wale hawajasoma sheria hiyo, na wengine pengine wamesoma, na kuna wasomi pia ndani, lakini wana hekima ya kutosha ya kukaa chini na kuzungumuza na kusema hii tufanye namna hii na hii tufanye namna hii. Mimi nitakuwa pengine mimi ni kijana mdogo, pengine yeye anawazungumza na rika lao au ni rika moja, mimi ni mdogo, lakini nawaheshimu wazee wote, hata wadogo wangu. Nyinyi nyote mimi nawaheshimu sana sana sana. Sasa mimi nawapongeza wale wazee kwa sababu tokea tuanze, si kwamba hawana tofauti wale, huwa wanakosana pia wao, wanakaa mahali wanakosana. Nakumbuka wakati fulani Mzee Dube na Hussein Shambaro wamekosana, Sasa ndio wale wamekaa bado wanazungumza. Hata zamani mimi na Mzee Dube siku zote tunapitananga na Mzee Dube. Lakini juzi ameniandikia message nikiwa Singapore. Kanambia, Godhana, kukosana ni kawaida, kuishi ni lazima. Kuishi ni lazima. Sasa unaona hapa tumekaa tukipiga mastori zetu. Maisha ni hivyo, mtakosana leo, mtasuluhisha, mtasonga kesho. Hii Tana River hii hatuwezi kuishi na matofauti. Lazima tutatue matatizo yetu ili tusonge mbele. Na tumeanza vizuri. Sasa miaka 7 bila vita. Miaka 7. Hata hiyo lazima tusherehekee. Wacha hii 61 years of independence. Lazima tusherehekee sasa miaka 7 bila ya vita. Si kwamba hakuna msukosuko, mimi najua ziko, lakini miaka 7 bila ya vita inastahili kusherehekewa.